Udanganyifu wa Ibilisi. Huyo ni Ibilisi yule yule. Bwana bariki sana.
Amen.
Unaona, hujafanya chaguo halisi. Hilo ni chaguo la kishetani.
Hallelujah.
Bwana bariki sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mnatakiwa muwe wa kweli. Kila mmoja awe mkweli ndani ya moyo wako wewe. Ina maana kwamba hakuna mchumba anayekusubiri kwa muda mrefu kwenye moyo wako. Huna. Wewe anasema mpaka nijipange. Unajipanga? Kujipanga na mtaji unaisha. Na kama ulikuwa na biashara yote inaisha. Hapo utasubiri kujipanga. Mpaka unazeeka, unafikisha miaka 60. Ukienda kwa kasichana kana kukimbia, mimi siwezi kuolewa na mzee. Unajua kuna wakati wa kuoa.
Kweli.
Hey. Nalishindika kwa nguvu.
Amen.
Mimi kwenye ujana wangu niliona miaka 23 bwana. Na ndio maana ukisema vijana wangu ni kama rafiki zangu wote hapa. Bwana bariki sana.
Amen.
Nimeona miaka 23. Wengine mpaka kuna miaka mingapi? 30, 40. Mnasubiri kitu gani? Alafu Bwana bariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto anazeeka na unastaafu. Anazeeka na unastaafu. Sasa atasaidiwa na nani? Kustaafu ni maana kwa nguvu zimeisha za kutafuta hela. Na wewe utakuwa mtegemezi, maana baada ya maisha, maana nikwambie tuna vijana unaanza miaka 18. Alafu vijana unaisha miaka 25.
Kweli.
Ha?
Kweli.
Ndio vijana wale tutakao kwenda mbinguni tutakuwa na umri wa miaka 18 au 25. Maana hatuna mashavu yetu hayajakunjamana hivi.
Kweli.
Lakini ukianza kujikunja hivi limekuwa lizee. Bwana. Ndugu Bwana aliona miaka michache. Hope aliolewa na miaka akiwa hajafika miaka 20. Kama sidhani, nifikiri hivyo. Hiyo ndio miaka ya ujana. Mnasubiri kitu gani? Wa namna hiyo unakuta amenunua ni mpira, anazini nalo hilo. Mimi sioni aibu. Kama anasema nimeulinda ujana wangu. Umeulindaje ujana wako wewe? Hakuna cha ujana pale. Umeshakuwa ni baba. Umeshakuwa ni mama.
Amen.
Leo injili ikoje leo?
Amen.
Leo tuna injili ya kumwaga dada yetu Jeni. Unaamini watu unakuta watu si kwamba hawajai kuwaposa, wanakuja kuposwa ila wanawakataa.
Kweli. Kweli. Amina.
Mimi leo nimeamua hilo ni mzigo kulitoa kabisa vile.
Amina.
Hilo ndio furushi ulionalo.
Amen.
Una furushi la wanaume ambao wanakungoja wa kuoa. Alafu una furushi la mabinti ambao wanasubiri uliwaahidi kuwaoa. Mlolongo wa wavulana wanaokungoja hivi. Uliwaahidi. Kuna mambo mengi ya kifizuri. Utakuta mtu amechumbiana mtu, wameendelea, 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 unakuta tu tayari amebenchuliwa. Na huu uchumba ufiki kwa mchungaji, ni uchumba wao tu. Angalau kidogo mchungaji akipata taarifa wake anafuatiliaga. Lakini kuna uchumba mwingine hata ufiki kwa mchungaji.
Unaishia wenyewe kwa wenyewe. Na amina za wasichana leo hazipo. Jamani, nipeni amina. Wasichana. Wewe sema amina tu kwamba asante Mungu. Mungu abariki sana. Wanarundika. Mtu mwingine kijana wa watu akimposa msichana hapa kanisani, anamposa, alafu anasubiri niombe kwanza. Subiri tu. Alafu anakwenda kumwambia rafiki yake mwingine. Ha? Nani? Ameshakuja na kwako, alianzia kwangu. Kumbe naye alianzia kwako. Sasa ni kwanza mimi nilimkataa. Sasa kijana akifezeka namna hiyo, analihama kanisa, anaenda kuchumbia kwingine. Kumbe ninyi wasichana ndio mnaolemba lemba. Hiyo ni hatari. Bwana awabariki sana.
Amen.
Ukija mstari anayetaka kuolewa au kuoa aje mbele hapa haraka nakuja.
Kwenye usaili.
Lakini kuna mlolongo wa wanaume walishakuja kwako, unawakataa. Unataka awe na nyumba nzuri, unataka awe na gari nzuri, ukikama mpaka unazamiamu hivi, mpaka na gari inaenda nepa nepa, alafu unakwenda wachungulia namna hii na kioo keusi, alafu umeshaweka na feni mle ndani, ukute nyumbani kuna makochi, utafikiri umeingia mbinguni. Ndio nataka mwanamume wa namna hiyo. Hiyo unachora vibaya. Unachora nini? Vibaya. Nenda mkaanze naye ili asikunyanyase. Bwana awabariki sana. Ukaanze naye. Kama ni kulala chini, wote mkalale chini.